Seme tu kwamba inawezekana kabisa kama KANU ilifutika kabisa wala uisikii tena. ANC, chama cha Mandela, kimekaa takriban miaka 80 na lakini kimetoka kwa sababu kile kimeanza toka mwaka 1920 na kitu, lakini ni kama kimetoka kwa sababu saizi imebidi kifanye mazungumzo ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na chama kingine. Kwa hiyo possibility kubwa ni kwamba uchaguzi ujao kinaweza kikatoka kabisa. Kuna vyama vingi tu.
Lakini
Kubwa iliyopo ni kwamba CCM kama nilivyosema ni chama dola. Ni chama dola.
Kwa hiyo kutoka ni shida.
Unapokuwa na sikiliza nikwambie, ndio naenda huko, ni chama dola. Kwa sababu tumeshajua ni chama dola, njia pekee ya kukiondoa ni wananchi ku raise up. Ni wananchi kuelimika na kujua kwamba hiki ni chama dola, kimetutesa kiasi gani, wakaungana na vyama vya upinzani. Au wao kama wao. Umeona yaliyotokea Kenya. Umeona yaliyotokea Kenya. Pamoja na nguvu yote ya chama kile cha bwana nani huyu Ruto, lakini umeona yaliyotokea. Kwa hiyo na Tanzania pamoja kwamba hakufanya yale maandamano hayakuwa ya chama chochote cha siasa, ni wananchi walilipuka. Kwa hiyo na Tanzania itafika siku maisha yanavyozidi kuwa magumu, watu wanakosa ajira, alafu wanaona ni kikundi kidogo tu cha wana CCM wachache wako pale ndio wenye kumiliki uchumi wote wa nchi. Iko siku itafika chama hiki kitatoka madarakani. I'm telling you. Ni wananchi tu,
Kwa maneno au kwa feelings za wananchi sasa, kwa nguvu za wananchi, kwa
kwa nguvu za wananchi. Ndio sababu sisi falsafa ya Chadema ni nguvu ya umma. Tunataka madaraka yote yawe kwa wananchi, sio kwa mamlaka ya wale wenye madaraka, hapana. Na ninaamini kwa kupitia hivyo tutashinda. Tatizo kubwa liloko ni huu kitu kinaitwa sasa hivi uchawa. Uchawa ulioingia, wanapoona mahali kuna watu wanataka kuraise, wanapelekewa ama polisi au wanapelekewa rushwa, mambo yanapoa. Kwa hiyo itafika mahali na hawa pia wenye silaha, hiyo dola yenyewe nao watageuka, watakuwa upande. Kwani yaliyotokea Ivory Coast, yaliyotokea Burkina Faso yalikuwaje? Hivyo hivyo. Yaani anaweza akatokea mtu mmoja akatokea na kundi lake wenye nguvu, wananchi wakaungana naye. Wananchi ni wengi sana, polisi ni wachache sana. Kwa hiyo wananchi wakishaelewa hili jambo, wakipata mtu wa kuelimisha vizuri, tukatoka sasa, tunatoka in mass, ni watu wengi wanaenda wanashambulia mahali au wanaingia kufika Ikulu hawatoki pale. Haya mambo katiba mpya inapatikana. Nimeshasema viongozi wangu na mimi mwenyewe naungana nao kabisa. Tumesema kama hakuna mabadiliko, ndio sababu hata alivyoniuliza swali nimesema bado tuna bunge, tuna vikao vya bunge viwili vinavyokuja, cha mwezi wa kwanza na cha mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunasubiria kwamba kwa sababu kuna utaratibu, lazima mswada uende bungeni, mswada ukienda bungeni ujadiliwe, ambao utakuwa ni marekebisho, ndio hayo tunayaomba, tunatege vinatosha.
Vinatosha hivi vikao vya ambavyo vimebakia, eh?
Mimi ninaamini kama kuna nia ya dhati, na hii ya Mama Samia alisema 4 R's, mimi naamini kwa sababu kuna hiyo moja ya reforms ambayo mimi ninaamini kabisa hii reform anayoisema ni pamoja na hayo.
Reform.
Kama haitafanyika basi bunge linaisha mwezi wa 6. Kuna mwezi wa 7, wa 8, afu tuna uchaguzi. Basi hapo katikati tutakuwa na maneno mengi ya kuongea. Tutakuwa na maneno mengi ya kuongea na maneno mengi ya kuhamasisha wananchi kuelekea uchaguzi.
Okay. Okay, hebu nisaidie kitu kwa mtu ambaye yuko upinzani. Ikitokea siku labda anaweza akamsifu labda Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo anaifanya, labda kwenye miundombinu, kwenye umeme, kwenye kilimo na nini, inakuwa ni kosa kwa upinzani?
Hapana, sio kosa. Mimi sidhani kama ni kosa, ila watu wanakushangaa. Watu wanakushangaa. Lakini sioni kama ni kosa. Sio.
Kwa nini umsifie rais, sio?
Wanasema kwa nini umsifie, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kuyasema ya kibinadamu, kwa sababu ni kwanza moja wanamshangaa kwa sababu kwanza ni jukumu lake, ni jukumu la rais kuhakikisha kwamba kodi za wananchi zinatumika ipasavyo. Sawa? Kwa hiyo mara nyingine kuna watu ambao pesa hizi za wananchi, maana kodi ya wananchi haifanyi kazi inayotakiwa, inakuwa ni labda wachache wanazifaidi, lakini hatuoni chochote. Kwa mfano umepita hapa unaona barabara ilivyo mbaya. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika. Lakini kuna swala kwa mfano la unemployment. Watu wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza diploma na kila kitu, hawana ajira. Ni jukumu la rais. Ni jukumu la rais kwa sababu anatakiwa yeye kwenye ofisi yake, tena ofisi ya rais ambayo inahusika na kazi, ajira, ndio ofisi yake. Ye kama rais, lakini kama ndo waziri Wa hiyo wizara a make sure kwamba yanatokea. Lakini swala zima la utapiamlo, yani mambo yote hospitali, kwa nini watu wanakufa? Lazima tumlaumu yeye kwa sababu anakusanya kodi, na hiyo kodi inatakiwa itumike katika kuhakikisha kwamba huduma za afya, huduma za jamii kwa ujumla zinafanya kazi, hii kwa pamoja na barabara. Kwa hiyo kusema mpinzani anamsifia rais ni tunashangaa, kwa sababu hilo kwanza, moja ni jukumu lake, na ndio sababu unaona watu wanamwambia kwa nini unamsifia au ni sababu hilo ni jukumu lake, na kama mtu anatekeleza wajibu wake, kama ameutekeleza vizuri, unaweza kumpongeza. Unanielewa eh? Lakini kama hafanyi majukumu yake vizuri, lazima tuendelee kuwasakama. Na mimi kwa kweli mpaka sasa hivi sijaona jambo moja kubwa ambalo rais amelifanya ambalo naweza nikamsifia.
Hata moja.
Hata moja sijaona. Hata moja sioni.
Maana barabara huoni.
Sina kuonyesha hii hapa.
Wewe umezungumzia moja, lakini kuna barabara nyingi ambazo zimefanyika.
Lakini nimepita barabara nyingi. Tumeona hata hii SGR kwa mfano. SGR mimi nimesafiri nayo, nimekaa barabarani masaa 4. Sio 4, actually masaa 8. Tumetoka Dar es Salaam tumefika hapo Ngerengere. Tumekaa pale kuanzia saa 12 mpaka saa 8 ya usiku. Kisa umeme hakuna. Sasa unajiuliza kama tuna bwawa lile la Nyerere ambalo tuliambiwa hiyo treni na backup ya umeme hakuna, kwa nini? Kwa hiyo watu wanaweza kufanya kibaya zaidi kwenye treni, wanakuwa na chakula chao kimeisha, watu wana watoto hapa. Walau kwenye mabasi hata likinani mara nyingi watu wanaenda, wale watu wauzaji wanakuja. Kule hamna, ni maporini sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na hata hivyo ningempongeza kama angekuwa ameikamilisha kwa 100%. Lakini kwa bwawa la Nyerere mimi wala siwezi kupongeza hata kidogo, kwa sababu lile bwawa la Nyerere litaleta maafa makubwa sana. Miti iliyokatwa ni zaidi ya miti milioni, watu wengine wanasema miti zaidi ya milioni 5, wengine wanazungumzia mamilioni. Na hiyo ilikuwa imewekwa kabisa toka zamani. Ile eneo lisiguswe kwa sababu ni eneo ambalo lina miti mingi, ni hifadhi, lakini pia ni national park kwamba wanyama kule, lakini pia kuna madini. Kwa hiyo wamechimba, wamekata miti mingi, lakini lile pia ni eneo ambalo ni flooded. Mafuriko, unakumbuka mwaka jana mafuriko yalivyokuwa makubwa. Kwa hiyo pia ni hatari kwa wale wananchi wa lile eneo. Kwa hiyo kwamba tuna upepo wa kutosha wa kuweza kuleta umeme mkubwa sana kuliko umeme unaotoka kwenye hilo bwawa. Kwa hiyo wewe unakata miti ambayo ndio inaleta mvua, alafu unasema kuna ukame. Kwa hiyo lakini madhara makubwa, tuna upepo wa Singida, upepo wa Upareni unatosha kuendesha umeme wa nchi hii na kuuza nje. Kwa nini wakatumia umeme ambao unaharibu rasilimali ya nchi?
Uko ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba mimi binafsi, ni mimi maoni yangu kwake, angefanya kama alivyofanya Mzee Lowassa na watu wengine. Unapokuwa mahali kwenye chama ambacho kimekusaidia kwa kiasi kile, umepata ubunge mara 2, umekuwa mwenyekiti wa kanda, lakini umeondoka, hata kama kuna watu walikuudhi, kibinadamu unayaacha pembeni. Ukienda kule wewe nenda ukafanye shughuli ya kule ambako upo. Unapoanza kuongelea mambo ya ulikotoka, mimi nadhani hata mtu mwenye akili timamu anamuona ni mtu wa ajabu. Ya, kwa sababu wameondoka wengi hawajasemaga maneno. Wanasema kuna misemo mingi, lakini niseme tu kwamba si vizuri. Sio vizuri, anachokifanya sio sawa. Nadhani hata huko kwenye Chama cha Mapinduzi wanamshangaa, wanamsijui, lakini labda amepewa kwa sababu anaendeleza anaongea ya Chadema, labda bado anakipenda sana chama chetu, anatamani labda angekuwepo, sababu sijaona watu wameenda huko wakawa wanasema, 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 wanasema mpaka mimi kwa kweli mimi namwambia, ni mimi namshauri tu kwamba afuate yale yaliyompeleka, afuate yaliyompeleka, aachane na Chadema.
Kwamba wewe umetoka huko lakini unakuja
Ameshatoka huko, ameiacha Chadema, basi atuache salama tu.
Hebu nge waliokuwa kwenu wa COVID-19 unasema. Hivi sasa kwa wewe tu kwa kawaida mnawasiliana au mnapiga simu nini na nini kinaendeleaje? Ushawahi kuongea kama
Bahati mbaya sana mimi sijakutana nao. Sijakutana nao, isipokuwa nataka niseme tu wazi.
Lakini namba zake tunazo kwenye mfumo.
Kwa mfano Halima amefiwa na mamake, mamake ni mwalimu, ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu, lakini alikuwa ni mwalimu wa watoto wangu. Watoto wangu kabisa wa kuzaliwa, kwa sababu mimi niko chuo kikuu pale na yeye alikuwa anafundisha shule ya msingi Mlimani. Kwa hiyo mimi nilienda kwa mama yule kama rafiki na nilikutana na Halima. Yeah. Yeye kosa anasamehewa bila kuomba msamaha. Hilo ndio swali langu. Hawajaomba msamaha. Mimi I believe so kwamba kama mtu hujaomba msamaha unasamehewaje? Na nafasi walishaipewa wakati wa bara.
Lakini wakija kuomba mtawasamehe kwa maana.
Nasema nafasi walishapewa. Wakija si watakuja? Kama wakija si watakuja kuomba? Wataomba. Yeah, na katiba yetu iko wazi kwamba mtu aliyefukuzwa wanachama anapaswa kufanya nini. Yeah, kwa hiyo mimi siwezi kuwasemea, lakini hiyo rumu ilikuwepo Ninaamini bado ipo. Yeah. Amejibizana na Lissu au? Sio jambo jema. Mimi niseme tu sio jambo jema kwa wote. Kama yeye amejibu na Lissu amejibu na amejibu, sio jambo jema kwa viongozi kwa sababu wanakivua nguo chama. Kwa hiyo mimi niombe tu wawe watulivu katika kipindi hiki cha kampeni, tusubirie tarehe 21.
Maana maneno yake makubwa alisema kwamba Lissu hajawahi kusaidia chama hata siku moja, hata kuchangia fedha tu, hajawahi kuchangia fedha hata siku moja.
Sasa unajua ndio hiyo inakuwa ngumu mimi kusema kwa sababu mimi sio mjumbe wa kamati kuu. Kwa sababu masuala ya fedha waliochangia, kwa sababu kwa mfano ukiwa mbunge, mbunge wa viti maalum, mbunge wa jimbo, kuna michango ambayo iko kichama kabisa. Na watu ambao hawajachanga wanaandikiwa barua au wanaambiwa. Kwa hiyo na kamati kuu ndio inahusika. Kwa hiyo wao kwa kuwa ni wajumbe wa kamati kuu wanajua nani amechanga, mimi siwezi kujua. Lakini ni jukumu la kila mbunge kuchangia chama kama mbunge. Yeah. Kwa hiyo
Unaamini kwamba Lissu ana mchango mkubwa?
Mimi nimesema mchango unaweza mchango wa pesa, mchango wa brain yako, sawa eh? Kwa sababu kuna mchango wa pesa, kuna mchango wa brain yako, kuna mchango wa wewe kama wewe. Unaweza wewe mwenyewe usitoe hela yako, lakini wale wanaokuzunguka ukiwashawishi wakachanga. Kwa hiyo zinapitia kwako. Kwa hiyo hiyo kwamba hajachanga kwa hela keshi mimi sijui, lakini najua Lissu ana mchango kwenye chama na mchango wake ni pamoja na kupigwa risasi karibu ya kufa. Huo ni mchango mkubwa sana kwenye chama.
KM.